Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya kesi ya muda mrefu siku ya leo tumeshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ameweza kushinda kesi yake ambayo alikuwa akishtakiwa na klabu ya soka ya Yanga. Ambapo ifahamike kesi hiyo imesikilizwa takriban siku 3, ambapo tumeshuhudia kila timu kwa mfano Simba na Yanga zikipeleka malalamiko yao. Lakini naambiwa Morrison ameweza kushinda kesi ya leo na ameweza kuwashinda Yanga, na taarifa hizo zimetolewa na kamati ambayo ilikuwa ikimsikiliza Morrison. Pia kamati ya maadili na hadhi ya wachezaji imesema kuwa mkataba wa Morrison na Yanga ulikuwa na mapungufu, hivyo imembariki Bernard Morrison kuwa mchezaji huru. Hizi ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Simba kwa sababu tumeshuhudia siku ya leo kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kumposti tena Morrison akiongea mambo mazuri baada ya kuwa mchezaji huru. Lakini kwa upande mwingine Morrison amekiri kwamba alichukua dola 25,000 kutoka kwa Yanga na dola shilingi 5,000 kutoka kwa Yanga. Na kwa upande mwingine tunaona kwamba Morrison ameambiwa azirudishe fedha hizo. Na kuhusiana na issue ya Morrison kusaini, Simba ametangaza akiwa ndani ya mkataba wa Yanga, basi ameambiwa ama kesi hiyo imepelekwa kwenye kamati ya maadili na itapelekwa huko kwenda kusikilizwa. Lakini kwa upande mwingine basi Morrison kwa sasa ni mchezaji huru, kamati imeweza kutoa maamuzi hayo, na tunaona kwamba kuanzia sasa Morrison ni mali halali ya Yanga, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kumposti Morrison na kuandika baba lao Morrison. Umeona, na wameweza kuposti video ambayo Morrison akifunguka maneno mazito baada ya kuwa mwana Simba halisi. Ndiyo mambo yaliyojiri siku ya leo, ambapo tumeshuhudia Morrison akishinda kesi yake ambayo imeunguruma takribani siku 3, ambapo shauri hilo lilikuwa likimtaka Morrison kuwa mchezaji wa Yanga. Lakini kwa upande mwingine tuliona vuguvugu hili lilikuwa la kukata na shoka, limewapelekea mpaka waandishi wa habari kukaa nje na mashabiki wa soka kukaa nje ya TFF, ambapo kikao kilianza kuendeshwa siku ya Jumatatu tarehe 10 mpaka leo tarehe 12 ndipo maamuzi yameweza kutolewa. Pongezi nyingi kwa kamati iliyohusika na ishu hii na kwa pongezi nyingi kwa wale wote waliokuwa na uvumilivu wa kuweza kusubiria matokeo haya. Kwa sasa Morrison is ready. Ndiyo mambo aliyojiri. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Morrison ni kweli ni mchezaji wa Simba na ataweza kufanya mambo mazuri baada ya kuwa mchezaji huru, baada ya kukiri kwamba alichukua dola 25,000 kutoka katika klabu ya Yanga na ameambiwa azirudishe na amekiri kwamba atazirudisha. Kwa hiyo kwa sasa Morrison is ready. Tunaonyesha maoni yako hapo kwa upande wako, unaongelea vipi hili swala? Je, haki imetendeka? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.